Nimefika critical point, lakini bado ninasikia na bado ninaishi. Nikagundua kwamba El Shaddai ananipigania. ICU siku 15, wodi ya kawaida siku 14, alafu baada ya hapo nikawa nje ya wodi hiyo. Kila siku ilikuwa na hatua, yaani aliyeniona jana akiniona leo anaona hatua. My friend, kwenye bajaji, tulipanda bajaji, yani nilikuwa nasikia kama natikiswa kitu, yani. Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel Dina Grace Godfrey Rweyemam, asante kwa kuendelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe kama bado, kulike na kushare ili ushuhuda huu wafikie wengi. Tunaendelea na series za episodes za Jipu Ndani ya Ubongo. Kama ungetaka kupata wote kwa mara moja, basi karibu ununue kitabu hiki cha Jipu Ndani ya Ubongo, na unaweza kututumia message au kuwasiliana sisi kwa namba hiyo inayopop hapo, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram ninatumia Grace G Rweyemam, Facebook natumia Grace Godfrey Rweyemam. Yeah. Niliishia niko hospitali wadi ya kawaida na mpaka no, wakati ninaenda kumwaga daktari wangu akawa ananifananisha na baba yangu, akani challenge, akanisaidia kuipush imani yangu. Of course, imani yangu iliinuka sana wakati ambapo nilikuwa kwenye hali ngumu sana na napambania maisha na najiona kabisa nakufa, alafu nikasikia daktari anasema kimsingi huyu mgonjwa amekufa, na then nikajiona kwamba kumbe bado sijafa mpaka nimefika critical point, lakini bado ninasikia na bado ninaishi. Nikagundua kwamba El Shaddai ananipigania. So hata wakati katika zile vurugu nilikuwa nawaambia ninaona kama madaktari wanataka kuniua, sijui manesi wanafanya nini, zile drama nilizokuwa naona, nilikuwa na wajibu nawaambia El Shaddai ananipigania, siwezi kufa, Mungu wangu ana nguvu, sijui mambo mengi nawaambia hivi. So kila mtu pale hospitali aliyenifahamu alijua upande wa the other side of me, upande wa kiroho. Anyways, so niliendelea na mazoezi, tukaanza mazoezi ya kutembea. Nakumbuka nilinunuliwa kile kitu cha walemavu kwa ajili ya kutembelea. Alafu baadaye daktari akasema hiki simpe kabisa, akakidiscourage sana. Kile kinakufanya uwe comfortable kutembea kwa sababu unakuwa umeshikilia, mikono imeshikilia, inakupa support, lakini ni kama kingenichelewesha kwenye kurecover. Kwa akaniambia mwacheni tu atembee mwenyewe hivyo, bora umshikilie, lakini usimpe cha kutembelea. Tukaendelea na hayo mazoezi taratibu kwa siku ambazo nilikuwa pale, lakini jumla ya siku nilizokaa hospitali zilikuwa 29. ICU siku 15, wodi ya kawaida siku 14, alafu baada ya hapo nikawa nje ya wodi hiyo kwa siku kadhaa. Nafikiri zilikuwa kama siku, sio siku nyingi, siku kama sijui, sidhani kama ilizidi wiki kabla hatujaondoka, lakini ikaa siku kadhaa, na kila siku ilikuwa na improvement. Yaani kusema kweli, kila siku nilikuwa na hata baada ya kurudi Tanzania, nitaeleza nirudi nikiwa katika hali gani, lakini kwa neema ya Mungu kila siku ilikuwa na hatua. Yaani aliyeniona jana akiniona leo anaona hatua, aliyeniona leo akiniona kesho anaona hatua. Kwa hiyo nilitoka pale nikakaa wodini. Nakumbuka siku nimetoka hospitali, daktari alikuwa amewaambia kwamba chochote atakachotaka saizi mruhusuni, yani wanipe nini.
Nikiwa ICU kuna wakati nilikuwa naongea na mdogo wangu, namkumbusha, namwambia jinsi ambavyo nikirudi nitakula. Kuna sehemu fulani walikuwaga wanapika chips ninapenda, naambia jinsi ambavyo nitakula chips za my weather sijui nini. Sasa wakati pia natoka hospitali, mimi ni mtu ambaye napenda kushop, napenda nini. Wakati natoka hospitali siku ile ile, yani hata sikusubiri hata siku moja ipite, nikamwambia tunatoka hospitali tunaenda kufanya shopping. Kwa hiyo wakaniruhusu, of course, tukaenda. My friend, kwenye bajaji, tulipanda bajaji, yani nilikuwa nasikia kama natikiswa kitu, yani unajua hata ile vibe ya kushop sijui nimetoka ni haikuwepo. Mwili bwana ukipigwa ni kitu kingine. Kwa nilikuwa natamani kufanya vitu sijui na kuwa excited kwamba nitafanya hiki ila ikija kwenye uhalisia ni kama kiwango cha furaha pia kilikuwa kiko, yani mwili wa mwanadamu wakati mwingine hata vitu vitaku excite kwa kuwa una afya, ni mzima, una afya, lakini kuna vitu vikiguswa hata upewe habari njema ni kama ile excitement ni kama inaukuta, yani ile furaha yako ni kama inaukuta, excitement yako ni kama inaukuta. Wakati nakuja narudi Tanzania, kuna ile kwamba yeye narudi nyumbani na nini na nini, lakini bado ni kama ile furaha yangu ilikuwa na ukuta. So tulitoka hospitali tukaenda kwenye maduka ya Wahindi kununua nguo na nini. Sasa kipindi niko wodi ya kawaida, kuna kitu kilianza kujitokea, yani kilianza kudevelop ambacho kimeendelea kuwepo kwa miaka mingi sana. Recent hivi tu karibuni Mungu ndo amenifungua na hiyo shida, lakini kuanzia nimetoka ICU nilianza kuwa nasikia kama kitu kananikereketa maeneo ya kooni kwa ndani, na ninasikia tu iko nikianza kukohoa. Sasa by then nilikuwa nikianza kukohoa mpaka mtu wa pembeni anaogopa, kwa sababu nakuwa kama mtu ambaye anakosa pumzi. Yaani unakohoa kwa namna kama unakosa, unashindwa hata kupumua. Tukaenda huko kwenye maduka ya Wahindi kufanya shopping. Wakaniambia waniletee nini sijui, wakataka waniletee kofi. Wananiangalia, ukiniangalia yani ninatia imani, maana I'm so broken. Yani taila si taila, yani hivyo. Huko unatetemeka, una nini, lakini umo tu unatembea umeshikiliwa, ila ndio hivyo yani jaribu kutafuta furaha na kujirudisha kawaida tena. Kale kakikohozi kakanipata, sijui ni ile harufu ya kofi ama nini, lakini kakaanza walihangaika Wahindi pale. Sijui water nini, walihangaika kweli. Baadaye of course nikawa sawa, lakini yani that was how I was getting back to life. Tukarudi wodini, anza maandalizi ya kuondoka. Mama nakumbuka aliondoka, sijui nafikiri siku moja kabla, hatukuja kukutania, ndege zetu zilikuwa tofauti, kwa hiyo alitangulia kidogo, tukaja kukutana Abu Dhabi. Sasa bwana, siku tunaondoka pale wodini, kwa hiyo tulikuwa mimi na mume wangu, na mume wangu ndio anatakiwa kufuatilia kila kitu na nini nini. So tumeenda tumefika airport. Kwa pale tunasubiria, anaenda afuatilie sijui nini tiketi kuweka sawa, yani hivyo vitu vyako airport. Kwa akawa ameniacha. Kipindi hicho nilikuwa na yani ule time frame ya kupewa dawa imekuwa kidogo ndefu, na dawa pia Ile dawa very strong za maumivu nafikiri zilikuwa zimeanza kupungua. Kwa hiyo kuna kimuda ambapo muda wa dawa ukikaribia unaanza kusense maumivu. Nao clip inayofuata nitaeleza what happened, nini kilitokea hapo airport. But Mungu akubariki kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kama bado na kushare na kulike. Asante.